Kocha Le Pep Guardiola Mnene Juma Ramadhani Mgunda, yeye amekuwa na rekodi nzuri, ametoka kuchukua ubingwa wa ngao ya jamii kwa upande huu wa wanawake, lakini pia mchezo wake wa kwanza kwenye ligi hii ya wanawake amempa mtu chuma 5. Pep Guardiola Mnene.
Naam, salamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kaifa?
Alhamdulillah tamam.
Unaendeleaje?
Alhamdulillah, mshukuru Mungu, tunaendelea vizuri. Awali yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mchezo wetu wa leo ambao ndio tumeanza ligi leo. Na tumeanza vizuri, tumepata alama 3 na magoli 5. Nafikiri ni mwanzo mzuri, yote kwa yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo.
Sawa, tuambie sasa kimbinu zaidi, ilikuwa ni mechi ya namna gani kwenye dakika zote 90?
Ilikuwa ni mechi ambayo kwanza ilikuwa na ushindani, ina ushindani kwa maana kwamba ndio tunaanza ligi, na kuanza ligi kwake na maana ni kwamba kila mmoja anakuwa amejiandaa vizuri kutoka kwenye pre-season ambayo alikuwa ameifanya. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba ndio mechi ya kwanza kuicheza. Kikubwa tulikuwa tuwajue wenzetu wakoje. Kwa hiyo hata kipindi cha kwanza tulikuwa tunapata tabu kidogo kwa sababu tulikuwa hatujawajua wenzetu wakoje, lakini baada ya kuwa study vizuri tumekwenda second half, tumeona uzuri wao, nguvu yao na mapungufu yao. Basi yale mazuri kwenda kuyazuia na mapungufu yao tunaenda kuyafanyia kazi. Mwisho wa yote, kwanza niwapongeze technical bench yangu, na kubwa lingine niwapongeze wachezaji wangu kwa kufanya kile ambacho tumekusudia kukifanya, na mwisho yote kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Aisha amefunga mabao 3, lakini kuna mechi iliyopita kwa mchezo wa finali alitokea sababu, leo mumwanzisha na kaza dakika zote 90 amefunga hat-trick. Kulikuwa na nini hapa katikati?
Aisha kwanza kijana ni binti ambaye ana uwezo mzuri, ukiacha kimo chake. Lakini ukitaka kumjaji kwa kimo chake huwezi kumvisha hata jezi. Lakini haya yote ambayo umeyaona kwenye game ni vitu ambavyo tumetrain. Kwa ni mtu ambaye toka kwenye session zetu za mazoezi alikuwa anafanya vizuri sana, na mtu ambaye alitushawishi sisi kumwanzisha kwa kuona kwamba anao uwezo na kweli amedeliver kile kitu ambacho anacho. Kwa kubwa ni kwamba bado tuendelee kutoa nafasi kwa wachezaji wote. Simba Queens ina kikosi kipana na wachezaji wengi wazuri. Kwa hiyo naamini kabisa tunavyokwenda watakumbuka kina Aisha wengine kwa sababu wako wengi huko. Kwa hiyo naamini muda ukifika watatokea kina Aisha wengine, lakini kubwa ni kwamba hili limeshakwisha. Zuri ambayo tumelipata, tumepata alama 3. Ni mwanzo mzuri. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba tunaenda kujipanga na mchezo mwingine, kwa sababu mashindano yoyote especially ya ligi ni kama marathon. Marathon anayeshinda mwisho ndio mshindi. Kwa hiyo lakini mwanzo umekusanya nini? Umepata nini? Kwa hiyo tumeshaanza, hii imeshapita, lakini ikawe chachu ya kufanya vizuri katika michezo yetu iliyoko mbele yetu.
Ukiangalia kikosi ambacho kimecheza mchezo wa finali kina mabadiliko ya wachezaji si chini ya 5 kwenye kikosi ambacho kimeanza hii leo.
Hiyo ndio kuonyesha kwamba tuna wachezaji wengi kwenye kikosi chetu, na hii inatupa faraja sisi kama technical bench kuona huko mbele tutakuwa tuna wigo mpana kuwatumia wachezaji, kwamba unaweza kumpumzisha leo huyu mwingine akacheza, na kwa sababu level zao hazipishani ni faraja kwetu sisi. Lakini pamoja na kwamba tumepata matokeo mazuri leo, lakini pia kuna mapungufu ambayo yameonekana. Mazuri yamepelekea tumepata alama 3 leo na magoli 5, lakini kuna mazuri na mapungufu. Maana yake ni kwamba tunapokwenda kwenye viwanja vya mazoezi, yale mazuri tunaenda kuendeleza ili yawe mazuri zaidi, na yale mapungufu tunaenda kuyafanyia kazi ili kuhakikisha mechi inayokuja tunafanya vizuri zaidi.
Asante sana.
Ubarikiwe sana.
Sawa, huyu ni kocha Juma Ramadhani Mgunda almaarufu kama Pep Guardiola Mnene, ametoka kuzungumza namna gani ambavyo ameandaa kikosi chake kwenye huu mchezo wa leo, lakini ni namna gani ambavyo tuliweza kufanikiwa mpaka kupata ushindi wa mabao hayo 5 na kupata point 3 za kwanza kwenye mchezo huu wa kwanza ligi kuu ya wanawake. Mimi ni Tobias Sebastian kutoka hapa Azam Complex Chamazi. Usiache kufuatilia Simba TV.